Sababu iliyotufanya kwa sababu haya matipa haya yanakuja kwa kasi sana. Alafu ukiangalia serikali yenyewe kusema kwamba pale ile ni shule na kuna watoto wengine ambao ni wa darasa la kwanza chekechea hawezi kuvuka barabara. Kwa ndio maana kwa hasira ya wananchi ndio tumeamua kufanya hivyo. Kwa hasira ya wananchi.
Pole sana.
Neema nani? Neema Fabiano. Na mimi nina watoto hapa. Lakini kwa tukio lililotokea hapa, kwa kweli inaumiza sana mimi kama mwanamke niliyeenda leba. Inaumiza sana kama kweli tulivyoambiwa kwamba watakuja kutuwekea manani hapa kuanzia kesho. Kwa kweli watufanyie hilo jambo kwa kweli kwa uharaka sana. Maana vinginevyo watoto wetu wataumia sana. Tuombeni serikali mtu.
Lakini ghafla tukaona tipa moja limepita kwa spidi ambayo ilikuwa ni kubwa. Nafikiri ilikuwa ni zaidi ya, kwa kuliangalia kwa macho unaweza ukalitambua kwamba ilikuwa ni zaidi, na kadiria kama zaidi ya spidi ya 85 90. Alikuwa na spidi kubwa sana. Lakini wakati anapita spidi hiyo, watoto walikuwa wanavuka eneo hili. Basi yule mwenye tipa akawa amegonga mtoto mmoja hapa. Tunamkadiria akiwa na umri kama wa miaka 7, miaka 7 9. Akawa amemgonga. Basi sisi tukaambatana wote kuja kuangalia, tukakuta kweli yule mtoto amelala hapa. Tayari ameshapoteza maisha. Kwa hiyo chanzo ni spidi kubwa. Na hili tukio inasemekana baada ya kuwa sisi tunahojiana wote, hili ni la tatu ndani ya mwezi mmoja. Siku ya leo ni tukio ya tatu. Kuna mtoto mmoja aligongwa na bodaboda akavunjika mguu. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamekuwa endelevu kwenye eneo hili. Na hao wenye magari si kwamba hawajui kwamba hili eneo lina watoto, kwa sababu wanafahamu kabisa hapa kuna shule mbili na idadi ya watoto hapa ni zaidi ya 10,000. Kwa hiyo watoto wenye umri mdogo ambao hawajajitambua ni wengi. Kwa hiyo mimi nashauri serikali, naishauri serikali, mimi sijui sana sheria za barabarani, lakini kwa uelewa wangu mimi mdogo nashauri tuweke bamzi. Bamzi kwa maana ya kwamba hawa wenye magari hawatapita na mzigo mkubwa kwa spidi kubwa wakihofia na wao uharibifu wa vyombo vyao. Wakati huo huo inaleta usalama kwa watoto wetu.
Ulikuwa ni kama uzembe. Hao jamaa wanakimbiza maroli sana hapa, yani kama vile wanafukuzana, unaona? Kwa hiyo hapa hatuwezi kusema ni bahati mbaya wala nini. Sawa, imetokea, tutachukua ni bahati mbaya, lakini mimi binafsi sioni kama ni bahati mbaya kwa sababu huwa zinapita hapa ziko spidi sana yani. Utafikiri uko michanga imeisha au mawe yameisha. Sema tu na yeye Mungu amemsaidia mawe kukimbia, wananchi walivyokuwa na hasira, kwa hiyo hapa ingekuwepo ni mengine tena. Unaona? Kwa hiyo si kitu ambacho tunaomba serikali ni kwamba iweke bamsi.
Hapa takribani 10,000, uongo? Kwa hiyo hapa ni watoto ni wengi. Sasa tuwe wapole, tuombe hili tuta tuliondoe, sawa?
Haina shida.
Tuliondoe ili huduma iendelee kufanyaje? Kufanyika na kupatikana. Anaweza akatokea mtu mwingine huku anataka huduma, akija hapa akikutana na tuta, huduma inafia hapa. Kwa hiyo niwaombe sasa tuwe wavumilivu. Bahati nzuri na mimi ni mkuu wa mkoa, nimeongea naye, amenihakikishia kwamba analifanyia kazi. Ameniambia amenipa siku ngapi? Siku mbili. Na mkurugenzi amesema, kwanza amesema mkuu wa mkoa poleni sana kwa kifo hiki kilichotokea. Kwa hiyo na mimi niwaombe sasa, nyinyi ndio mliyetuchagua sisi kuwakilisha. Tukiomba kitu muelewe na nyinyi. Na sisi hii inatupasa kugongwa hivi, na sisi sio kwamba tunafurahia, hatufurahii, tunaumia. Kwa hiyo niwaombe sasa tuliondoe hili tuta kama alivyoagiza RTO, anatoa maaskari hapa, wanakaa barabarani kuvusha watoto wetu. Sawa ndugu zangu?